Leo Cotton anang'ara kweli kweli.
Kuna dalili ya mara nyingi kwa kukosa pressure kwenye eneo lao, ajaribu kusogea kwenye eneo la kiungo na kuongeza nguvu ya kutengeneza mashambulizi, licha kwamba wanatakiwa kuwa makini kwa sababu akiondoka namba inapungua kama hivi.
Ilamfi anajaribu kupenyeza pasi, bado Mohamed Rashid anasikiliza kelele kama zinasikika. Bahati mbaya tu katika mchezo wa soka kuna kuteseka na kutesa kwa zamu. Hapa wapo wanaoteseka, lakini wapo wanaofurahi. KMC katika dakika ya 17 ya mchezo, Mohamed Rashid, nyota anayecheza kwa mkopo kutoka Simba, anafanya kazi nzuri sana. Kababa alijitahidi, lakini wapi? Moja.
Tani nzuri na bora kabisa anaifanya Mohamed Rashid T Beta kwenye nafasi nzuri sana. Tumetoka kuzungumza Kelvin Yondan alivyokuwa anapanda, akuagana na Nyonga, akamwacha Thabani Sikara Kamusoko kwenye shimo. Mohamed Rashid na Charles Ilanfya, combination bora kabisa. Thabani anajaribu kuzuia ila anashindwa,
Young Africans wanatafuta goli katika hatari ile, ni kona. Kumekuwa na pressure sana langoni kwa KMC.
na kuna shida ya mawasiliano.
Washaanza kona fupi, Gabriel Michael anamimina mtungi ndani kule, Shishimbi. Oh yes! Papy Kabamba ya Kongo. Man, anaingiza goli moja nzuri sana huyu man, anachapa mtu ya Kongo, amepiga kichwa kizuri sana ambacho goalkeeper Jonathan Nahimana alibaki kushangaa. Wananchi sasa nao wanatesa, KMC wanateseka. Bao zuri sana, angalia hii James, maridadi sana hii.
Gadiel Michael Mbaga aliupeleka mpira mrefu kule kwa Papy Kabamba Shishimbi. Hakukuwa na mawasiliano mazuri kati ya golikipa na walinzi wake, akajaribu kutaka kuufuata, wakati anarudi tayari ameshachelewa. Papy Kabamba Shishimbi amemuwin Carlos Protas na kuruka juu, kapiga kichwa kwenye nguzo ya pili.
Kandanda iendelee. Amis Tambwe piga pasi kwa Ibrahim Wajib, Makambo Imran anawekewa kule, mchezaji yes! Goal! Ali Ali anajiweka goli safi. Hii sasa ni maridadi diving header. Ukisikia kujiua kwa kujiwekea panga, maridadi kabisa, tena unaita na majirani, njoni njoni muone. Ndio hii Ali Ali, what a goal! Hii ni fantastic own goal ndani ya uwanja wa Taifa. Ibrahim Wajib alipiga ndani kule, wakati Makambo akienda ameweka vizuri. Juma Kaseja amekaa chini vipi? Tafrani shehe, imekuwaje? Mbili.
Pasi chonganishi ya Ibrahim Ajib imemchonganisha Ali Ali na majamaa zake ama ndugu zake, ameiweka kwenye kamba mwenyewe kama kanunua sumu ya panya na kujifungia chumbani mwenyewe, anawaonesha mimi ndo nahodha.
Bao la kujifunga la Ali Ali likiwapa ushindi wa alama tatu Young Africans ambao sasa wanaendelea kukaa kileleni. Ali Ali ambaye amejifunga anapewa pole na
Abdalla Shaibu anamwambia haya mambo ya kawaida, kwa sababu Abdalla Shaibu pia ukikumbuka nyakati zake za mwanzo aliwahi kujifunga goli la namna ile mchezo wa kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting.
ndugu hawa.
Jaribu kumwambia kwamba ni vitu vya kawaida.